Mko vizuri? Nguvu ya ngapi? Nguvu ya tano, eh? Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa mtendaji wa kata, waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa, waheshimiwa wajumbe, waheshimiwa viongozi wa dini wote mliopo, viongozi wetu wa siasa wote mliopo, niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Wananchi kwa jumla, mjambo? Awali yote, Mheshimiwa Diwani na viongozi, kwa kweli sikutegemea kuwa na mkutano, imechukua by surprise kwa sababu nilijua niende kuwapa pole wenzetu wa Kunduchi walipata madhira haya, lakini nikakuta nimeunganishwa bana, huku kuna kikao. Kwa hiyo nawashukuru sana, naomba tumpigie. Bahati nzuri diwani wetu bado kijana, tumpe support, tupige makofi tena. Hawa ndio kesho wanashikia nchi, maana sisi tunakwenda, umri unakwenda. Awali yote jamani, mimi niwapongeze kwa kata yenu kuwa shwari. Niwapongeze vijana wetu wa vikundi vya ulinzi shirikishi kwa kazi kubwa mnayofanya, lakini wapongeze kwa wale wote wanaosupport ulinzi wa umma, niwapongeze sana. Lakini niwaulize wananchi, haya maeneo tunayafahamu. Mara ya mwisho mmesikia bunduki kata hii lini? Wananchi labda mnijibu, mara ya mwisho mmesikia bunduki lini? Kwa nini? Mambo yanakwenda vizuri, sawa sawa. Hebu naomba tujipigie makofi. Vijana wetu, ndugu zetu wamepata madhira ya panyarodi. Nilikuwa na mhoji mmoja kule Kunduchi, amini kule Chanika. Hawa vijana wanachofanya ni vijana wadogo, wamekamatwa, ni vijana wadogo miaka 10 mpaka 16, huwa wanakutana kwenye uwanja wa mipira, wanakutana kwenye pool table, wanakutana kwenye michezo. Mchezo wa mpira ukishaisha, wanabaki wanavuta bangi, unakuta kuna vifurushi kwenye mabegi, kuna konyagi. Mipira ikishamalizika, wanabaki wanapanga. Wakipanga kwenye kundi lao lile, kuna wale ambao wenye roho mbaya ndio unakuta wanapewa shoka, wanapewa panga, wanapewa visu. Na wale ambao unakuta wana roho nzuri ambao wanaonekana ni warahimu wanapewa fimbo. Lakini wanachofanya ni kwamba wanakuwa wamesha target zile nyumba kwamba tunakwenda kufanya operation ya uhalifu, na ndicho kilichofanyika. Na wahalifu wengi wanatoka maeneo hayo hayo. Wahalifu ni vijana wetu. Lakini Watanzania wenzangu, kuna mambo nataka kuwauliza hapa. Sijui mtanijibu lini, lakini mtajijibu wenyewe. Wewe baba mwenye familia, wewe mama mwenye familia, jiulize, una watoto wako wangapi ambao ni wahalifu? Kama umezaa watoto 10, 20, watoto wako wangapi ni wahalifu? Na kama wapo wahalifu, kama sio wahalifu, shukuru Mungu, endelea na mambo yako. Lakini kama kuna wahalifu, chukua hatua. Hatua mojawapo, kukanya. Kama haelewi, julisha jeshi tuweze kumhudumia. Kama hutaki ahudumiwe na polisi, atahudumiwa na wananchi wenye hasira kali. Kwa sababu wananchi wakitoka hakuna namna. Wananchi wakitoka hakuna namna. Kwa hiyo hapa mlipo wenye watoto, jiulize, watoto wangu wangapi wanavuta bangi? Na kama wanavuta bangi, taarifa iliwahi kupeleka jeshi la polisi? Ndio au hapana? Je, Kizazi chako umekileta duniani kuwasumbua Tanzania. Je, kesho na kesho kutwa unapoondoka hapa duniani, watoto wako unawaachaje? Watoto wenzako wanakuwa viongozi, watoto wenzako wanakuwa ma IGP, wanakuwa ma DC, wanakuwa kama mdiwani. Wewe wako wanakuwa wanaparuanja, wanaparua kama paka. Unajisikiaje? Hebu nipigie makofi hapo. Hebu kwanza wale ambao wana watoto wao hapa ni Panya Road, onyesha mikono. Makofi hapo. Manake nini? Watanzania wenzangu, manake nini? Zaa watoto kulingana na uwezo uliopo. Somesha mtoto kwa kadri Mungu alivyokuwezesha. Mtoto akimaliza shule, hata kama asipoenda masomo ya juu, hakikisha kwamba unamweka mahala. Kama unauza vitumbua, muendeleze. Kama kuna kitu cha kufanya, afanye. Nilikuwa napita ndugu zangu wana One Hope, nakuta vijana wanacheza bao. Vijana wa miaka hiyo 18, 19, 20 wanacheza bao. Muda unakwenda, wanazeeka, hawana walichofanya. Unategemea nini? Niwaombe sana viongozi wa serikali za mtaa. Kwenye mtaa wako usikubali ukawa ni kijiwe cha vijana, tuwasaidie vijana. Na wewe kijana jiulize, mimi leo ni kijana, kesho nakuwa na familia yangu. Familia yangu inaishije? Itaishije hiyo familia yangu? Naona kuna watu wanaanza kunipiga majugu hapa, nitasikia vizuri. Lakini mimi niko vizuri sana. Hivi wewe utapiga bodaboda, yani wewe utakuwa mtu wa kupiga unaita nini hizi? Kupiga debe. Utafika umri wa mzee Sirro hapo unapiga debe kweli? Yaani una plan na maisha yako. Hivi wewe umri wako kijana, maana unaingia kule unakuja nyumba ni vijana. Mzee kama mimi nitaingia ile chumba wakati nitakujaje mlango? Hivi wewe utakuwa mwizi wa kuporapora? Unaiba vitelevisheni vitakusaidia nini? Huwezi kukaa na kufikiria nifanye nini kwa baadaye mimi na maisha yangu na familia yangu, sio? Kwa hiyo salamu kwa vijana. Leo nyinyi ni vijana, kesho ni wazee. Narudi. Leo ni vijana, kesho ni wazee. Na uzee haupigi hodi. Fanya maandalizi yako. Vijana mmenipata vizuri? Vijana mmenipata vizuri? Kazi sio kuajiriwa tu. Kazi sio kuajiriwa tu. Nenda pale Kariakoo. Wote wanafanya pale biashara darasa la 7, darasa la 4. Na bahati nzuri watu wenye degree wengi wafanye biashara. Kwa sababu mtu ambaye anakuta si ana masters na PhD yake, kwanza ni mwoga kufanya biashara. Mtu anayefanya biashara ndio anasema mimi najaribu bana. Wengine wanasema take risk. Unakuta kesho wote hapa ukiangalia wenye maduka makubwa si wasomi. Lakini wewe unasubiri mpaka uajiriwe. Ajira yenyewe haipo. Kwa hiyo utasubiri ajira mpaka lini? Vijana mmenipata vizuri? Mmenipata vizuri? Hebu makofi hapo. Lakini sisi wazee, wakina mama, hivi unapokuwa sikatai, Mwenyezi Mungu amesema tuzae, tuongezeke, sawa. Sasa unapopiga sana watoto inakuwaje baadaye? Kwanza unafikiri ndio starehe hiyo? Jambo kubwa, pata Mungu akusaidie watoto bora, sio bora watoto. Lakini una sababu gani ya kulinda mtoto wako kama ni mhalifu? Una sababu gani ya kuzuia kuwachukia wanaosema mtoto wako ni mhalifu kama ni mhalifu? Kwa nini unaleta zongo mbingo kwa mtu ambaye anakuambia mtoto wako ni mhalifu? Anakusaidia. Msikilize, chukua hatua, kesho mtoto akusaidie. Sisi tunakwenda nguvu zinaisha. Mtoto wako ambaye huwezi kumlea leo akawa na future nzuri hata kusaidia, utakuwa umezaa tu mtoto. Kwa sababu nimesema.
Viongozi wa dini tusaidie, viongozi wa siasa tusaidie, kwenye mikutano yenu mtusaidie. Mimi unapita unakuta changu doa wamejaa. Mtanzania unamwona binti yako yuko pale na kile kimini, unajisikia vipi? Lakini lingine ni hili swala la ulinzi shirikishi. Narudia, ulinzi shirikishi, ulinzi wa umma. Wanaita ni by law. Sheria ndogo ndogo zimetungwa na halmashauri. RPC isimamie. Yule asiyetaka kushiriki tumpeleke mahakamani.
Hebu ipashie pacha pacha kwa maelekezo ya viongozi kwamba asiyechangia ulinzi shirikishi ana kesi ya kujibu. Ashughulikie vizuri, maana naye atakuwa mpigaji. Mata tutende.
Asante sana. Atakuwa mpigaji. Sasa hebu wapigaji onyeshe mikono. Tegeta safi. Tegeta safi. Lakini malizie kwa mambo yafuatayo. Najua Tegeta wazo tunakwenda vizuri, lakini wakati mwingine utendaji sisi polisi tunawakwaza. Wakati mwingine tunawakwaza, wakati mwingine tunawaonea. Niwaambie Watanzania wenzangu, hakuna askari polisi wala sio IGP aliyoko juu ya sheria. Sisi ndio kwanza wa kusimamia sheria. Sisi ndio watu wa kwanza kusimamia. Kwa hiyo ukiona askari anakwenda ndivyo sivyo, sheria zipo. Bahati nzuri vituo vya polisi vimeandika namba zetu za simu, tupe taarifa. Na huwa nawaambia tuko kazini, kesho tutarudi mitaani. Maisha mitaani ni magumu. Mahali ambapo unaweza kumuonya mtu muonye, mahali unaweza kumshauri mtu mshauri. Sio kila kitu kumweka mtu mahabusu. Mahabusu ya Watanzania na hao wanaofanya uhalifu wakati mwingine watu wote ni Watanzania. Kwa hiyo wakati wa ushauri, mshauri, kaa naye. Huwa naamini mtu alielewa vizuri, ukimpa elimu ya kutosha anaelewa. Wale ambao hawataki kuelewa ndio unasimamia, sio swala kusimamia sheria. Lakini kuna watu ukishamuonyesha vaa helmet ngumu, kofia ngumu, anaelewa. Achana naye, umeshamshauri inatosha. Sio kila kosa mpaka umwandikie faini. Sio kila kosa mpaka umwandikie faini. Vijana mpo? Mmenipata vizuri? Hebu makofi hapo. Lakini na wewe kijana nikuulize, unagombana na polisi kwa sababu hujavaa kofia ngumu? Yaani mtu anayekutakia usalama wako mnagombana hivi? Kichwa ukishaangukia kichwa, kuna spare ya kichwa hivi? Mwewe kupata kwenda nafasi mkaenda Muhimbili mkaona vijana wanakufa hivi, kuangalia maisha yako kesho na kesho kutwa
Sauti.
Hivi unapopita hujavaa kofia ngumu, sio unadhalilisha jeshi la polisi? Unapopita watu wanatoka nchi za nje wanapita wanaangalia, wanakuta hujavaa kofia ngumu na unapita, wanauliza polisi ipo? Do we have police here? Uone kwamba unadhalilisha jeshi la polisi, sio? Kwa hiyo Tanzania wenzangu, kuna vitu ambavyo havina sababu ya mambo ya kulumbana. Najua biashara ya bodaboda inalipa, na wengine unakuta mtu ni graduate ana degree yake anafanya bodaboda, maisha yanakwenda. Baki maisha ya gandi au sio vijana? Lakini usitaki kugandisha maisha yako kwa kutofuata sheria. Kwa kutofuata sheria. Kwa hiyo naombe sana bodaboda. Vijana mnakufa na nyinyi ndio mna nguvu. Hata ukiangalia hapa walio wengi ni vijana. Vijana mpo? Mmenipata vizuri? Mmenipata? Bwana mniangalie vizuri. Mnanipenda, mnanichukia sana, sio? Haya, makofi kwa hiyo. Nimalizie viongozi wenzangu. Wananchi wanatutegemea sisi.
Amani na utulivu ya maeneo kata hii inategemea jinsi ulivyojipanga. Yule anayeshindikana tupe taarifa tukusaidie, lakini mambo hayatakwenda. Uhalifu unafanyika kwenye mtaa, wahalifu wa kwenye mtaa, na wewe kiongozi upo kwenye mtaa, bangi zinauzwa kwenye mtaa, gongo inauzwa kwenye mtaa, na wewe kiongozi upo kwenye mtaa, wewe ni sehemu ya tatizo. Ukisikia operation ya polisi inakuja, wewe ndio wa kwanza kuwapa taarifa polisi wanakuja. Wewe acha unafiki. Kiongozi au mnafiki. Lakini kuna viongozi wenye wa serikali za mitaa, kongole kwa mfano ambao nimeona, kongole sana. Wale ambao kongole sana. Wale marafiki zangu ambao hii leo imekuwa bahati mbaya tumegongana, basi siku nyingine mjirekebishe. Na leo nimekuja vizuri, siku nyingine nitakuja nimebadilika. Lakini wananchi, timizeni wajibu wenu. Kama nilivyosema, vituo vya polisi ni vya kwenu, jeshi la polisi ni la kwenu. Polisi anapokosea tujulishane kuchukua hatua, kwa sababu unaweza kukuta polisi amkamata mtu ana bangi, anafika hapo mbele anatoa 5,000 anamwachia, sio? Ukiona sema, mwambie ulichofanya askari si sahihi, askari ulichofanya si sahihi, kwa sababu askari akishaona unajua wajibu wako, unajua haki yako. Wananchi safi. Kwanza tuelewane, lugha ieleweke hapo. Haya, nimeelewa mnataka kusema nini. Haya, mnisikilize. Hivi mnajua kwamba nyinyi ndio mnatulipa mshahara? Hivi mnajua hiyo? Mimi nisingetoka Musoma kuwa kazi hii kama silipo mshahara. Hivi mnajua kwamba kodi zenu ndio zinafanya nilipe mshahara, sio? Kwa hiyo nyinyi ndio mmetuajiri, sio? Kwa hiyo unamuogopa mtu uliyemwajiri? Eh? Unamuogopa mtu uliyemwajiri? Ah ah. Hebu makofi hapo. Au babe utakwisha, tunajaribu kufanya usiwa babe, sawa sawa? Mmenielewa vijana? Alafu leo mbona hamna furaha kwa nini? Mbona mto kwa nini? Au mko vizuri? Ah, makofi na nyinyi sio upande wenu. Mheshimiwa Diwani, mimi bwana nikushukuru. Kamanda, nimekupa huu mkoa wa Kinondoni. Mimi Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan amenipa nchi. Na wananchi wamempa Mheshimiwa Rais mamlaka. Tunatakiwa ni kutimiza wajibu wetu. Nikisikia Panya Road amefika Kinondoni na hakushughulikiwa, maana yake hiyo nafasi nataka nikutafutie mtu mwingine, sio? Na ndio maana mama Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu akisikia Panya Road naye anakuwa na mashaka na mimi, sio? Maana ndio hali halisi, sio? Na mimi nataka nimalize vizuri, sio? Au sio ndugu zangu? Ili siku tunaagana vizuri, sio? Sasa Panya Road niruhusu Panya Road niletee balaa. Sasa Panya Road najua wengine mko hapa. Panya Road mko hapa, nawapa salamu. Panya Road nawapa salamu. Kama nataka maisha yako yawe vizuri, acha hiyo. Kama ulikuwa na panga lako, nenda kalitupe mahala pengine. Usije ukalaumu jeshi. Usije ukalaumu serikali. Juzi jana umesikia Mheshimiwa Rais amesema. Manake ni kazi. Wewe endelea na mambo yako ya kijinga jinga, usije kalaumu serikali. Makofi hapo. Waheshimiwa wote kwa jumla mimi nawashukuru. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.